Muislamu pia anaruhusiwa kukopa, kumbe naye anakopesheka. Lakini taratibu na kanuni za Uislamu zinasemaje kuhusu mikopo? Nani anatakiwa kufanya nini ili kutafuta uhalali ya kukopa? Nikasema siwezi kulala nalo. Ndugu yangu Sheikh Arfan, watu wamekuja kwenye maonyesho wiki ya huduma za kifedha kitaifa CIFCA, ni kina nani, wako wapi, wanafanya shughuli zao na uhalali wa kufanya wanachokifanya ukoje? Karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha katika nukta hiyo muhimu kabisa ambayo umeizungumzia juu ya chombo kinachoitwa CIFCA.
Ndiyo,
CIFCA ni kifupisho cha neno la Kiingereza lisemalo Center for Islamic Finance Compliance and Advice, yaani ni kituo cha masala ya ushauri na usimamizi wa kisheria katika huduma za fedha za Kiislamu.
ndiyo,
Huduma hizi za fedha za Kiislamu katika nchi ya Tanzania zilianza mwaka 2008 kwa kupitia benki, ikawa kuna madirisha ya huduma za kibenki za Kiislamu,
naam.
na baada ya hapo zikaja benki nyingine ambazo sasa tunazo takriban benki 4 Tanzania
Nafikiri shehe, ukisogea Shalfano, ukisogea pale katikati wakakusikia kule, uzungumze na Watanzania, mimi nitakuuliza kutokea huku.
zinazotoa huduma za kifedha za kibenki kwa kufuata misingi ya sheria.
Naam, ndiyo.
Na chombo hiki cha CIFCA kama ulivyouliza kilianzishwa takriban muda huo huo benki hizi zilipoanza mwaka 2008. Ilionekana iko haja ya kuelimisha wananchi, kuelimisha Watanzania juu ya huduma hizi mpya za kifedha katika taifa letu. Chombo hiki kilianza rasmi shughuli zake mwaka 2010 kikiwa na jukumu la kusimamia kuhakikisha uhalali wa huduma zinazotolewa na taasisi hizi unakuwa ni wa uhakika, si wa kudai tu kwamba hizi huduma ni za Kiislamu, lakini kumbe ni biashara labda au kuna udanganyifu fulani. Kwao kama CIFCA wanakuja kati kuthibitisha na kutoa wasiwasi juu ya huduma hizo kwamba kweli ni halali au kuna mushkil mahali, na wao vile vile wanazishauri hizo taasisi namna ya kurekebisha mushkeli wowote ambao utakuweko katika huduma hizo. Kwa hivyo ni chombo cha ushauri na usimamizi wa huduma za kifedha za Kiislamu Tanzania.
Swali langu linakwenda tena kwako kwamba kwa nini unadhani, kwa sababu unapozungumzia Uislamu unazungumzia kitu kilichonyooka, unazungumzia weledi, maadili, uaminifu na uadilifu. Unadhani kunaweza kukawa kuna mashaka mpaka chombo hiki kikaanzishwa?
Asante sana, swali zuri. Kama ulivyosema, hatuna tatizo na Uislamu, tuna tatizo na watu ambao wanaweza wakatumia jina la Uislamu kutoa huduma kwa jina la Uislamu, kumbe sio hivyo ilivyo. Kwa hivyo unamlinda vipi mwananchi wa kawaida, si Muislamu tu peke yake ambaye atavutika na huduma hizi, bali Mtanzania, Watanzania wote, kwa sababu huduma hizi si kwa Waislamu peke yake, bali ni kwa wananchi wote, wawe na amani na utulivu katika nafsi zao kwamba hawa wanaotumia Uislamu Si kwa biashara na maslahi tu, bali kweli wamezingatia kanuni na misingi na maadili mazuri ya Uislamu katika utoaji wa huduma hizi.
Kwa namna ambavyo mimi nafahamu, unaposema neno mkopo maana yake kuna ziada. Kama wasimamizi, kama wadhibiti, katika karatasi hii naona kuna neno mkopo, lakini nikisikia, nikiuangalia neno mkopo alafu nikaona kanuni, najiuliza hizi kanuni za Kiislamu zinasemaje kuhusiana mkopo na uhalali wake?
Mkopo ni moja katika njia kongwe sana ya kuwezeshana kama wanajamii,
Naam.
na mikopo iko aina nyingi.
Naam.
Moja inaweza ikawa nipe utarejesha kama ilivyo, kama tunavyofanya kama wanajamii baina ya ndugu na marafiki. Inaweza isiweko ziada, lakini mkopo vile vile unaweza ukawa na ziada. Katika masala ya sheria, kinachotazama ziada hii katika mkopo inatokana na nini? Na hela kwa hela au kwa kuuziana kitu chenye thamani kwa muda maalumu wa kurejesha, au mauzo ya mkopo. Kuna mauzo ya mkopo ambayo yule anayeuza anapata ziada, lakini hajatoa hela, ametoa kitu, atapokea hela. Kwa hiyo anauza kwa mfano simu, gari, kiwanja kwa mkopo, atapata faida, lakini anachompa yule mkopeshaji siyo fedha, ni kitu, ni rasilimali, na yule mkopeshwaji atalipa hela. Tofauti hii ni kitu cha msingi sana, kwa sababu hapo ndo tunapiga mstari baina ya kile kinachoitwa ziada iliyoharamishwa, yani riba, na ziada ambayo imehalalishwa ambayo ni faida. Anayeuza kitu kwa kuongeza ziada kwa mkopo, ziada yake inakuwa ni halali kwa kuwa ameuza kitu, hajauza hela.
Mtaalamu, unataka kuniambia kuuza na kununua ni mkopo?
Ni moja katika njia zinazoweza kutumika kukopesha, kuuza na kununua.
Sawa. Ulizungumzia kanuni. Nyinyi kama wasimamizi, regulators, umezungumzia kanuni. Naweza mtu anataka kujua moja ya kanuni ambazo nyinyi mnaziangalia katika wale waanzishaji wa taasisi za kifedha kwa kutumia Uislamu. Unaweza kutupa ufahamu kidogo?
Kitu cha kwanza kabisa tunachokiangalia ni weledi. Weledi wa wale ambao wanaanzisha huduma hizi, wanayo elimu ya hicho wanachodai kuwa wanakileta sokoni kwa Watanzania. Unaposema hii ni halali kiuislamu, tunataka tujue, tuthibitishie. Je, unao weledi au unayo bodi ya watu wenye weledi wa masala haya ya kifedha na kiuchumi ya Kiislamu, au unatoa wapi ujasiri na madai haya kwamba hiki unachokifanya ni halali? Kwa hiyo lazima tujue wanao weledi, wanayo bodi ya wataalamu wa masala ya uchumi na fedha ya Kiislamu kabla ya kutoa huduma hizo. Alafu pili, tunaangalia huduma zenyewe, bidhaa yenyewe imepitishwa na hiyo bodi au ile bodi ni kama vile nembo tu, wala haifanyi kazi inavyotakiwa kufanya
Aha. Sasa kwa hiyo hapo CIFCA ndio anaingia.
bila wasiwasi wowote.
Sawa. Nikiangalia CIFCA ni mdhibiti, lakini namwangalia TIRA ni mdhibiti kwenye upande wa bima. Ina maana TIRA atakapoanzisha bima yenye mlengo huo wa Kiislamu inabidi awaone CIFCA, au kwa sababu yeye ni mdhibiti ataendelea kudhibiti kwa weledi aliokuwa nao?
Kila chombo kina eneo lake la mamlaka. Mamlaka ya TIRA ni kusimamia sheria na kanuni za bima.
CIFCA inasimamia masala ya kisheria, sheria za kimiamala ya Kiislamu na kuishauri TIRA pale ambapo wanapohitaji ushauri huu au pale ambapo sisi tunaona kuna dosari katika soko kuhusiana na huduma hizi za kifedha, kuishauri TIRA au Benki Kuu au soko la mitaji na dhamana kwamba kuna hii bidhaa lakini sisi tumeiangalia kuona kuna dosari hizi na hizi, chukueni hatua kwa mujibu wa mamlaka mliopewa kwa sheria zilizopo.
Sawa.
Kwa hivyo kuna mgawanyiko wa majukumu na kuna mashirikiano baina yetu na mamlaka za kiserikali, kitu ambacho tunakipongeza na tunakushukuru.
Mimi CIFCA niwapongeze sana, lakini kwa sababu nimetamani mpaka nimekuja kuzungumza na wewe,
Asante sana. Asante sana.
nimetamani sana kuijua CIFCA. Na unadhani kitu gani ambacho Watanzania leo wanaotusikiliza hapa au wanaotuangalia kwenye vyombo vya habari, wanaosikia sauti hii, ungependa kuambia kuhusiana na CIFCA? Na CIFCA inahusisha na taasisi au hata mtu mmoja mmoja?
CIFCA ni chombo chetu cha Watanzania wote wanaopendezewa au kuvutiwa na huduma za fedha za Kiislamu kwa ajili ya kupata ushauri, kupata elimu, na vile vile wanapokuwa wana mivutano na zile taasisi zinazotoa huduma, kuja kuweza kuleta malalamiko yao, na CIFCA ikaona vipi inaweza ikawasaidia kwa kukaa na watoa huduma hizo na kusuluhisha hayo kwa njia ambayo itakuwa haina gharama kubwa na itakuwa ya haraka. Na ofisi za CIFCA ziko hapa Dar es Salaam, ni hapa hapa maeneo ya Mnazi Mmoja, ni mtaa wa Lumumba, katika makutano ya Lumumba na Morogoro Road. Tuko hapo ofisi au floor au ghorofa ya 4, ghorofa ya 4 tunapatikana hapo. Kwa hivyo ni chombo cha kila mtumiaji wa huduma, lakini hata watoaji wa huduma vile vile ambao hawajui, wanatatizika. Tunatoa huduma za kifedha za Kiislamu, vipi tutoe huduma hizo? Kwa sababu ukumbuke, jamii ya Watanzania ni ya imani tofauti tofauti. Waislamu wanakwazwa sana na hiki kitu kinaitwa riba. Ili uwafikie ni lazima uje na huduma ya kifedha ambayo haiwafitinishi na dini yao. Vipi ufanye hivyo? Tunakusaidia sisi, tunaweza kukushauri na kukuongoza na kukusimamia ili uweze kuwafikia watu hawa katika nchi yetu yote. Na kama nilivyosema, pamoja na hivyo, huduma za fedha za Kiislamu si kwa Waislamu peke yao, ni kwa watu wote ambao wako tayari kufanya miamala ambayo haihusishi riba na haihusishi sekta ambazo sio za sawasawa, za haramu, yani sekta za ulevi, za sigara. Sekta kama hizi kwenye mfumo wa fedha wa Kiislamu huwa hazipewi kipaumbele au hazisapotiwi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ya maadili ya kijamii na kwa sababu za kulinda mshikamano na jamii iweze kustawi na kutokuweko kwa athari za kiafya au athari za magomvi katika jamii inayosababishwa na ima sigara au ulevi. Asante sana.
Nakushukuru sana Sheikh Alfan kwa elimu nzuri, lakini leo umeniongezea kitu kikubwa sana.
Asante.
Sikuwahi kufikiria kama katika uhai wangu ningeweza kuona watu wanaendelea, lakini kumbe kanuni taratibu za mtu kukopa bila kuleta ufitini, bila kuleta athari katika imani inawezekana. Ni jambo zuri, nadhani tutajitahidi sana kuwafikishia Watanzania hasa watu wa huduma. Na nimependa pale ambapo umesema si swala la imani peke, la Uislamu peke yake, hata kama wa imani nyingine, lakini ukitaka kufanya huduma hii yenye sifa na kanuni ambazo zinapendezwa kwenye macho na uso wa Uislamu, unaruhusiwa kufanya.
Naam.
Shalfani, mimi nikushukuru sana. Labda kama kuna ile wanasema mengineyo, ambapo unasema mjomba, Kuna jambo hapa kwenye kukazia maarifa, nafikiri tunaweza kumalizia kwa hilo eneo. Utakuwa tumewasaidia watu wengi na nadhani watu wengi wamepata huduma.
Asante sana, nafikiri umeweka muhtasari vizuri sana, na labda tu la kuongeza ni kwamba hizi huduma za kifedha za Kiislamu hazijaanza leo wala hazijaanza Tanzania. Zipo katika nchi mbalimbali ikiwemo tu jirani zetu wa Kenya na pia Uganda na pia nchi nyinginezo ambazo zimeendelea zaidi. Kwa hivyo tusichukulie jambo hili kama labda ni la jana au juzi, ni la muda mrefu na limekuwa na mafanikio makubwa na linatambulika mpaka na taasisi za kifedha za kimataifa, mfano World Bank na IMF wamekuwa ni katika wadau wakubwa katika sekta ya huduma za fedha za Kiislamu, kiasi cha kwamba mpaka taasisi moja katika taasisi za umoja, taasisi za fedha za dunia IFC, International Financial Corporation, imekuwa ikiwekeza katika taasisi za kifedha zinazotoa huduma kwa njia hii. Kwa hivyo ni jambo la kimataifa, na sisi kama Tanzania ni sehemu ya jamii ya kimataifa, na tunashukuru kwamba tumeweza na sisi kwenda hatua ile ambayo ulimwengu imefikia. Kwa hayo ni kushukuru sana kwa kutualika, na tunaomba tuendelee kushirikiana ili kuweza kufikisha elimu hii na taarifa hizi kwa Watanzania waweze kutumia huduma hizi, lakini pia wale wanaotaka kuanzisha waweze kuiona CIFCA kwa ajili ya kupata uongozi au uongozwa, mafunzo na usaidizi pale panapohitajika. Asante sana.
Mungu akubariki sana Sheikh Alfan. Tupate jingo moja. Jombo Band, tamalizia zile chache kabla ya kumuona Sara.